Haya, tukiachana na riadha pale, tuangazie mchezo wa taekwondo. Ni kwamba timu ya taifa ya mchezo wa taekwondo ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 ipo nchini Uganda ambako wapo tayari kushiriki mashindano ya kuwania kombe la balozi wa Korea Kusini awamu ya Uganda tarehe 8 hadi 9, mashindano ambayo yanaendelea. Kenya itatumia mashindano haya kujiandaa kwa mashindano ya dunia ambayo yataandaliwa katika ukumbi wa uwanja wa Moi Kasarani tarehe 3 hadi 6 mwezi Disemba. Zaidi ya wana taekwondo 479 kutoka mataifa 60 wamejiandikisha kushiriki mashindano hayo ambayo yatafanyika Kenya kwa mara ya kwanza katika historia ya mchezo huo wa taekwondo.
We're in this camp preparing, looking for our weaknesses, our strengths, where we have our best coaches who are guiding us through. We have two sessions in the morning and in the evening, where we have a schedule and a program which guides us through our training. Yeah. As athletes, first, we are very confident in ourselves, as we believe we are going to surprise ourselves and us at the country as a whole.
We have the Korean Championship, Korean Ambassadors Game that is going to be hosted by Uganda this year. It is involving the East African Games, and it is going to be a good place to measure our strengths and our weaknesses for the time being before the team will come back, and then we have made arrangements for them to go to Abidjan, Cote d'Ivoire for further training, where they will be able to interact with the other teams from that side.
Haya, tuangazie sasa mchezo